Wananchi wa kata hii au wa manispaa nzima tunategemea kulima kilimo cha biashara, sio kilimo cha chakula tena, kwa sababu mahitaji yatakuwa ni makubwa mno hapa, na soko litakuwa kubwa kwa sababu bandari itakuwa hapa, unauza bei ya nje, upo hapa hapa. Kwa hiyo niwaombe wananchi tujipange na hilo. Ndio maana mwaka huu hatujafanya kazi za maendeleo, tumefanya kazi ya kutoa maeneo, lakini nategemea mwaka wa serikali unaoanza ambao mwezi wa 7 tutaanza kutekeleza miradi iliyopo. Basi niombe kwamba kikubwa, naomba ushirikiano wenu, mniunge mkono na mnipe nguvu ya kufanya kazi ili niweze kufanikisha. Kwa sababu kwanza kabisa niwapongeze kwa kikao kizuri cha namna hiyo, kwa sababu
Kiona ujumbe wa serikali, kuna maazimio ambayo tumeyafikia, sasa tunayaleta kwenu ili myabariki, na mara baada ya hapo sasa tuanze utekelezaji. Kimsingi kuna fedha ambazo zimeshakusanywa mpaka sasa hizi, kuna kama milioni 3 fedha ambayo imekusanywa kutokana na makusanyo mbalimbali kama mnara, lakini pia na makusanyo mengine ya kwenye eneo la serikali ya kijiji, kuna watu eneo la mbuga. Kwa hiyo kuna kama milioni 3, na lengo letu sisi sasa ni kusimamisha boma la ujenzi wa zahanati. Sasa rasilimali fedha sio rafiki. Milioni 3 kwa kuitamka unaona ni nyingi, lakini kwenye mradi mkubwa ule haitoshelezi. Kwa hiyo sisi pamoja na ujumbe wa serikali tumekubaliana yafuatayo. Tumekubaliana hii fedha ikafyatue tofali kwa ajili ya ujenzi wa boma. Lakini sasa hii fedha haitoshi. Haitoshi. Na kama haitoshi sasa tumerudi kwenu wananchi ambao ndio wanufaika kwa huu mradi. Kina mama wajawazito, watoto, wazee na wananchi wote. Kwa hiyo na imani hili sio swala la ombi, ni mradi wa kimkakati na ni mradi ambao mnauhitaji.
Na mimi kama katibu wa Chama cha Mapinduzi ndani mle nimesema tena, nimetoa agizo kwamba mpaka kufika tarehe 15 ya mwezi wa 6 nisikie mapato na matumizi yamesomwa kwenye kijiji cha Kalufu. Na kama hamjasoma, mimi nitapeleka taarifa kwa ngazi za juu husika, kwa sababu nimeshaiagiza na leo naagiza kwa mara ya mwisho. Na mle ndani nimeagiza. Kwa hiyo haya mnayoyasema ya fulani alipigwa faini sio ya 400,000, wengine sio 300,000, sio fedha kutoka wapi, yale yataandaliwa na mtendaji wenu wa kijiji wakishirikiana na mwenyekiti pamoja na wajumbe wao wa serikali ya kijiji. Hawawezi wakaanzisha mradi pale kabla hawajaja kusoma mapato na matumizi.